Wewe ni mwema. Asante Baba, twakuabudu.
Hii ni kanisa ya Kisima Ministries Church Centre na wanafurahia kukualika katika mkesha wetu wa siku ya Friday this week tarehe 25, na wanakualika katika mkesha wao ukuje na matarajio ya kubarikiwa, ukuje na matarajio ya kuinuliwa.
Tumcheze Baba. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Sema wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Sema baraka.
Yesu.
Yeye baraka.
Yesu.
Sema baraka.
Yesu.
Sema baraka.
Yesu.
Yesu baraka.
Yesu.
Sema baraka.
Yesu.
Yeye baraka.
Yesu.
Sema baraka.
Yesu.
Yesu baraka.
Yesu.
Yesu baraka.
Yesu.
Sema baraka.
Yesu.
Sema baraka.
Yesu.
Sema baraka.
Yesu.
Sema baraka.
Yesu.
Yesu baraka.
Yesu.
Yesu baraka.
Yesu.
Yeye baraka.
Yesu.
Yesu baraka.
Yesu.
Yeye baraka.
Yesu.
Yeye baraka.
Yesu.
Yeye baraka.
Yesu.
Yesu baraka.
Yesu.
Yeye baraka.
Yesu.
Yesu baraka.
Yesu.
Kuinua mikono kwa Yesu. Hey. Hallelujah. Lift Jesus high.
Higher.
Lift Jesus high.
Higher.
Higher, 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 higher.
Higher. Higher.
Lift Jesus high.
Higher.
Lift Jesus high.
Higher.
Lift Jesus high.
Higher.
Higher, higher,
Higher.
Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha katika mkesha on 25th Friday. Hapo mahali penye uko ukasikie sauti hii, ukakaribike katika mkesha katika Kisima Ministry Church Center, Transforming Life. Tunakukaribisha katika mkesha huu, mkesha ambao ni wa baraka, mkesha wa kuinuliwa, mkesha ambao utakutana na Mungu, mkesha ambao utakuwa mkesha wa baraka katika maisha yako. Huu mkesha mfalme atakuongoza katika mipango yako yote. Huu mkesha Mungu anaenda kutendea siku ya hiyo Friday, ukaweze kukutana na we na mtumishi wa Mungu, akaweze kuconnect na madhabahu ya Kisima, madhabahu ambayo yanaosha, madhabahu ambayo yanabadilisha. Mimi mwenyewe madhabahu ya Kisima Ministry yamenibadilisha. Yule ambaye amepoteza tumaini, amefika mwisho, siku ya Friday kuja kutana na Mungu akaweze kukuosha. Yule ambaye ametafuta hata mtoto kwa miaka mingi, katika mkesha huo njoo ukapokee mtoto wako, njoo ukapokee nyota, njoo ukapokee maisha mapya, njoo ukainuliwe na Mungu akuoshe, akuoshe uwe msafi, na huo mkesha hautausahau. Nasema ni asante unapojiandaa kufika katika mkesha huo. Mungu amani akulinde, akuongoze na akupe amani. Siku ya Friday tunakukaribisha. Asante na Mungu awabariki sana.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. I sing Hosanna. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Ninakukaribisha hii Friday tarehe 25 Novemba 2022. Huu ndio mkesha wetu wa mwisho wa 2022, mkesha ambayo itakuwa miracle night, a night with the King. Yesu alialikwa Kana Galilaya, akafika dakika mwisho mwisho, akabadilisha maji ikawa wine. Kwa hivyo tunaamini hii neema ya mwisho mwisho, Mungu anaenda kufanya maajabu. Wagonjwa, wenye matatizo mbalimbali, wenye vifungo, Wale ambao wamekandamizwa, wenye wamemeswa na laana, hii Friday ni siku yako ambao usikose. Utamwona Mungu atakufungua, wagonjwa watapona, vifungo vitakatika, nyororo zitawachilia watu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa majeshi akutende mema. Usikose Friday hii. Kuja na rafiki, kuja na mwenye matatizo, kuja na mgonjwa, naye Mungu atamfungua. Mahali Yesu yupo, lazima watu wa Mungu wawekwe huru. Kutakuwa na atmosphere ya Roho Mtakatifu, naye Mungu atafanya kazi yake. Usikose, na Mungu akutende mema. Amen.